Karibu, naitwa Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi, Love Life Coach. Karibu, leo tunaenda kuangalia namna ya kumrudisha ex wako wa kutamani mrudiane kupitia SMS tu. Inawezekana baada ya kuachana na yule mpenzi wako, basi imetokea sintofahamu kati yenu na unatamani kwamba utengeneze mazingira arudiane na wewe, lakini bado inakuwepo probability ya kujua ufanye nini, hauelewi, kwa sababu kipindi mnaachana aidha mlitukanana, mlirudishiana maneno, au inawezekana ilitokea ugomvi baina yenu. Sasa imeshakuwa ni kitu ambacho kinakusumbua sana, kwa sababu unatamani arudiane na wewe. Sasa leo tunakuja kuangalia meseji kuu tatu ambazo ukizitumia ninakupa uhakika kwamba atarudiana na wewe ndani ya muda mfupi. Sasa kabla hatujaangalia hizo message ambazo zinatakiwa umtumie mpenzi wako ili aweze kukukumbuka namna ya na aweze kujali ile appointment yako, atake kurudiana na wewe, basi tuangalie kwanza message mbaya ambazo hutakiwi umtumie mpenzi wako. Kwanza kabisa tunaziita ni hate text au ni message za chuki. Message ya chuki hizi zinamfanya yule mpenzi wako ahisi kuwa hana furaha, hana amani. Ni zile za kutaka kama kumtukana na kumwambia bana, kwa nini unafanya? Kwa hiyo zile ni message ambazo zinatengeneza chuki. Lakini aina ya pili ya message ni message ambazo ni mbaya, zinaitwa ni spam text. Zile ni text au ni message ambazo unamtumia ni kama mvua, unamtumia mara kwa mara, ambazo ni kama zinatengeneza hali fulani ya uhitaji wa hali ya juu kwake, kitu ambacho kinakuwa kinamboa. Lakini aina ya tatu ya message ambazo ni mbaya tunaziita ni zile zinazoendana na hisia. Sasa hizi ni message ambazo zinaonyesha kwamba wewe hujafurahishwa na kile kitu kilichotokea, basi unahitaji wa hali ya juu wa kuwa na huyo ex wako. Kivipi? Kwamba unakuta zinaitwa ni over emotional text, kwamba siwezi nikaishi bila wewe. Lakini baada ya hapo sasa, ikishatokea kitu kama hicho, ina maana inatengeneza ile hali fulani ya kumwogopesha mpenzi wako na kumfanya achukie yale mahusiano. Sasa ili uweze kumrudisha na kumtengenezea mazingira ya kumrejesha kwenye hali yake ya zamani na aanze kufikiria, ina maana moja kwa moja lazima umtumie message ya kuomba msamaha, lakini pia ulete kile kitu kinachoitwa hakuna kuwasiliana. Hii ina maana gani? Hii ni utaratibu ambao unaweza ufanye kwamba either unaweza umtumie message kwamba I'm sorry au naomba samahani kwa hii hali iliyojitokeza hapa karibuni kwa kukusumbua na kukunyima amani, naomba msamaha. Basi ukishamaliza kumwomba msamaha, alafu unaacha kuwasiliana naye kabisa. Na hii ina maana gani? Hii inatengeneza hali fulani ya kwanza kumwazisha yule ex wako kusema hivi ni nini kimemkuta huyu mpaka aombe msamaha, alafu sasa na mpaka sasa hivi hanitafuti tena, kwa nini? Kwa hiyo sasa unatengeneza ni kama mchezo unageuka, unamtupia mpira, sasa yeye ndo anaanza kukufikiria wewe. Sasa tuangalie aina tatu za message ambazo na kushauri umtumie ex wako kama ikitokea mmeachana, ili aanze kukurudia, aanze kutafuta namna ya kuwa na uhitaji wa hali ya juu kwako. Aha, hizo huwa tunaziita ni message za kuongeza uhitaji wa mpenzi wako wa zamani ili akurudie. Message ya kwanza kabisa tunaziita ni message za uhitaji wa hali ya juu. Hizi message zikoje? Ni zile message ambazo zinaonesha kwamba unamtakia hali nzuri mpenzi wako. Kwa mfano, unaweza umwambie hivi kwamba ninadhani unaendelea vizuri. Unapomtumia message ya vile, anaanza kujiuliza hivi imetokea tokeaje mpaka huyo aanze kunijulia hali. Sasa hii itamtengenezea hali fulani ya kusema huyu ina maana bado ana uhitaji na mimi. Sasa hii itaamsha ile fikra ya kuanza kukukumbuka. Lakini message ya pili tunaziita ni message za kumbukizi au za kuweka kumbukumbu ya kitu fulani. Hizi zina maana gani? Hizi zinakumbusha mahali, sehemu au kitu fulani ambacho wewe na ex wako mlikuwa mnakipendelea. Basi ukimtumia ile message anaanza kukumbuka.
Aidha unaweza umwambie hivi kwamba hivi hoteli ile tuliokuwa tunakulaga chakula mimi na wewe kipindi labda cha likizo au kipindi gani au muda fulani hivi inaitwaje? Kwa sababu kuna rafiki yangu nataka nimpeleke pale. Sasa hii inatengeneza hali fulani ya wivu kwa mpenzi wako na kuonesha kwanza kujiuliza, hivi ni nani huyu anaenda kwenda naye, au asije akawa na ni mwanamke mwingine. Sasa hii inamtengenezea hali fulani ya wivu juu yako, na aidha umtengenezee hali fulani ya kuanza kukukumbuka na kuhitaji. Lakini message ya tatu ambayo ni message nzuri ambayo huwa naipenda sana, zinaitwa ni message za tabasamu. Hizi ni message gani ambayo ukimtumia hii inakumbusha hali fulani ya kupenda, mahusiano na mahaba kwa yule mtu ambaye mpo kwenye mahusiano. Hii ina maana gani? Hii huwa inakumbusha nyakati fulani ambazo wewe na yule mpenzi wako mlikuwa mnafurahishana. Inawezekana ulikuwa unapita sehemu alafu ukaona either nguo fulani alikuwa anaipendelea ni sokoni, au kuna kitabu fulani alikuwa anapendelea ukisome. Sasa unaweza umtumie message umwambie, nilikuwa napita sehemu fulani nikaona gauni fulani ulilokuwa unapendelea kuvaa limenikumbusha kwa mara ya kwanza kuhusu wewe. Sasa hii inamtengenezea hali fulani ya kujiuliza maswali mara mbili mbili, hivi ni nini hichi kinaendelea? Ina maana huyu mpenzi wangu wa zamani ameanza huyu. Sasa inatengeneza hali fulani ya kuanza kukuhitaji. Sasa ni nini ufanye kwenye kutuma hizo message ili usije ukaonekana kituko na kuja kumfanya sasa azidi kuwa mbali na kuepukana na zile message ambazo zinaweza zimfanye achukie na atake kuwa mbali na wewe zaidi. Kwanza kabisa kwenye kutuma message, hakikisha unachelewesha kidogo kati ya kutuma meseji moja na meseji nyingine. Sio unatuma kwa mfululizo moja leo, sio baada ya dakika kadhaa unatoa, unaweza utume hata moja leo, baada hata masaa 12 au kesho hivyo. Lakini pia lazima ureply in belief, ujibu meseji yake kwa kifupi sana. Usionyeshe kwamba sasa una ule uhitaji wa hali ya juu na umechanganyikiwa kwa ajili yake. Hii itakutengenezea hali fulani ya kuonesha kwamba sasa mpenzi wako aanze kukuwaza na kuhitaji zaidi. Lakini pia usilete vituko pale mnapokuwa unamtumia message. Kivipi? Ina maana gani? Kwamba usije ukajikuta sasa unaanza kuvutika moja kwa moja kuleta yale mahusiano ya zamani, kuleta vile vitu vilivyoleta vikwazo pale mwanzoni, kwa sababu hichi kitatengeneza hali fulani ya kukumbushia hali mbaya aliyopitia na aanze kukuchukia na kuleta chuki juu yako. Kwa ukiweza kuzingatia haya, mimi na uhakika ukamtumia message sahihi hizi aina tatu, aidha za kumkumbusha, za kumpa uhitaji wa hali ya juu, pia za kutabasamu, hii itakutengenezea mazingira mazuri, kwa sababu ni asilimia ndogo ya watu au binadamu ambao huwa wanahitaji message, yani ambao wanaweza wakubaliana na hali fulani ya kupressurize au uchuki juu yao. Watu wanahitaji amani, wanahitaji upendo, wanahitaji maelewano. Kwa hiyo ukiweza kumtumia message ambazo zinamkumbusha furaha, hali nzuri na kukumbuka vitu vya thamani, vitu vizuri, vitu vilivyokuwa vinampa furaha, basi utakuwa na pasenti kubwa ya kumpata huyo ex wako akurudie, akuwaze na akukumbuke. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment ili tuzidi kufanya mahusiano ya walio wengi yaweze kurudi kama zamani na maisha ya mapenzi yaweze kufurahisha pande zote mbili. Asante sana kwa kuangalia.